Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Maashara almuslimin, katika wakati hunu, wakati wa janga hili la corona, ni jambo muhimu sana kujilazimisha na nadhafa na usafi, na hii ni nasiha muhimu sana ningependa ifike kwa binadamu wote kiujumla na hususan Waislamu. Dini yetu hii ni dini ya usafi, ni dini iliyohimiza usafi, nadhafa kwa aina zake mbili, kwani nadhafa imegawanyika aina mbili, nadhafatul qalb na nadhafatul badan. Nadhafa ni usafi wa moyo kwanza, alafu na usafi wa kiwiliwili. Nadhafatul qalb, zote hizi na nadhafatul badan ni sababu za kuondoka kwa hili janga, ni sababu muhimu sana za kumwelekea nazo Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee hili janga. Nadhafatul qalbi yakunu bitauba, kwani kwanza usafi wa moyo unapatikana kwa nini? Kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila jambo ambalo kwamba ni la madhambi, kutubia kwa Allah kutokamana na ushirikina, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo ya bid'a, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo ya maasia. Watu warudi kwa Allah kama walikuwa wakimshirikisha, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kumtakasia Allah tauhid. Watu kama walikuwa wakifanya bid'a, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dini kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifanya juu ya kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waachane na mambo ya bid'a na watubie kutokamana na maasi. Wala si wakati hunu watu kumwelekea Allah na mambo ambayo kwamba Allah hakuyaweka kwenye ni sharia, kwa mambo ya uzushi na mengineo. Jambo la pili ni nadhafa ya nini? Ya kiwiliwili, mtu kuhifadhi usafi wa mwili wake, usafi wa sehemu yake anayoishi, usafi kama vile walivyoeleza madaktari, kuosha mikono kila mara na sabuni mpaka mwisho wa maelezo yao waliyataja katika hili jambo. Kwa hivyo hii ni nasiha ningependa ifike kwa watu wote wasiokuwa Waislamu. Tunalingania waingie kwenye Uislamu huu ambao kwamba ni usafi wa nyoyo, waachane na ibada nyinginezo, waje kwenye Uislamu ambao kwamba ni kumwabudu Mola mlezi muumba wa vyote. Na pia Waislamu tunawahimiza kuitakasa jambo la tauhid na kuepukana na kila jambo la ushirikina. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.